Miezi 6, miezi 6, mkisikia miezi 6 hatujapewa pesa. Hiyo ni nusu mwaka. Mimi nafanya katika department ya theater. Theater mahali mnajua uchafu yote ndio inakuanga. Mimi ninakuanga ninafanya theater. Na katika hiyo hali yote hatujawahi kataa kufanya kazi. Tumekuwa tukiambiwa tuvumilie, tuvumilie. Kila wakati tukienda kuitisha tunaambiwa tuvumilie. Jana ndio tukasema lazima tupewe haki yetu, na wakubwa wetu wakakuya wakatuongelesha na wakatuambia mtapewa haki yetu. Sisi hatujui ni nini kilifanyika, ndio wenzetu wakashikwa na wakawekwa ndani, na hii ni mbaya sana, kwa sababu sisi hatukupigana.
Sisi watoto wetu hawajaenda shule hiyo mwezi 6. Sisi sasa tunapigiwa masimu na mwalimu na serikali yenyewe wanasema haina haja watoto akae nyumbani, na hakuna pesa nalipia watoto yetu shuleni na hakuna chakula naletea watoto yetu nyumbani. Sasa sisi tukisema tunadai haki yetu na serikali anasema tufanye kazi. Sasa ile wala afanyi kazi ni shida, wala anafanya ni shida. Sasa serikali anataka nini tufanye hii Kenya yetu?
Kajiado County kwa mapokezi kutoka kwa National Treasury wiki iliyopita walipokea milioni 500, hawakuweza kutoa shilingi milioni 3 kulipa hawa casuals all their dues. Jumanne hii ya hii wiki ambayo tupo, Kajiado County ilipokea tena mgao wao kutoka National Treasury ya shilingi milioni 600, 609 million. Mimi nataka kuuliza jambo moja kwa serikali yetu, haswa Department ya Finance ikiongozwa na Waziri Kisota Tima Sankaire. Mimi nataka kuwauliza ni sababu gani mnashindwa kuweka priorities right kulipa casuals ambao mnaona wamegoma milioni yao 3.2? Kwa nini mnashindwa kulipa pesa yao kwa hiyo muda yote?